Uzungumze na Baby Mary is the only one.
Yeah.
Yuko hapa Tanga Mkwakwani. Tajiri hana baya, hana mbambamba.
Amepoa.
Atuambie tu wanamfuata Yanga fainali au wanajivunja? Baby Mary vipi?
Yes.
Leo nisaidie kuzungumza sana.
Nakusaidia, yani leo nakusaidia, naona sauti imeisha. Jana naona ulipiga kelele sana. Sijui
Kelele wapi, mimi kifua kinaniuma toka juzi.
pole, lakini pole, hali ya hewa ya Tanga inaonekana.
Vipi ndugu yangu kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje? Watu wa Tanga wameitikia jezi?
Kwa jana hawajaitikia kwa sababu sijui ya timu zile, lakini kwa leo nafikiri wataitikia kwa sababu mpaka sasa hivi wanapita pita, wanauliza uliza, wana check cheki. Kwa nafikiri mwitikio utakuwa ni mkubwa, afu zingatia mnyama Simba katika timu 10 bora Afrika leo iko dimbani, dimba la Mkwakwani. Kwa hiyo naamini kidogo mabadiliko yataonekana katika uuzaji wa jezi na kila kitu. Yeah.
Dhidi ya Singida ni mchezo wa aina gani unakwenda kuushuhudia leo hii?
Nafikiri ni mchezo mzuri wa ushindani, tena ushindani wa hali ya juu, kwa sababu ni mechi ambayo inaenda kutufungulia duru la NBC Tanzania Bara, na timu zote zimejipanga vizuri. Simba iko imara, Singida nao wamesajili, kwa hiyo wenyewe hawatahitaji kupoteza nafasi hii, na pia ni timu ambazo zote zinaenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa japo katika nyanja tofauti. Lakini pia ni mechi ambayo itakuwa ni ya mvuto ya kuvutia ukizingatia mtani wetu kashatangulia mbele, tunahitaji tukakutane naye. Lakini pia Singida haitokubali kuona kwamba usajili uliofanyika msimu huu kwamba itaishia njiani kama ilivyokuwa Azam. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kuvutia, mechi yenye ushindani mkubwa na mechi ambayo itasisimua mashabiki wengi wa hapa mkoani Tanga.
Jana wakati tuko uwanjani, niliona upo uwanjani, ulishuhudia ile mechi. Watu walikuwa wakizungumzia Azam kwamba pengine atapita. Wewe kitu gani umekiona kwenye mchezo wa jana Young Africans dhidi ya Azam FC?
Kitu nilichokiona kwenye mchezo wa jana, mimi sikutarajia kwamba Azam itapita. Na sikutarajia, yani nilitarajia ile mechi kwa hatua iliyofikia, kwa sababu ilifika mahali Azam wakawa wanapoteza muda, nilitarajia wataenda kwenye matuta. Na yale matuta huwa hayana mwenyewe. Lakini mwisho wa siku sabu ya Stephane Aziz Ki ilienda kubadilisha kila kitu katika mchezo wa jana. Nafikiri wakaweza kupata goli la kwanza ndani ya dakika 5 wamepata magoli mawili. Lakini nikiitazama Azam ni timu ambayo bado mpaka sasa sijaiona kwenye ubora ambao unazungumziwa. Ndani ya misimu kadhaa Azam inafanya usajili mkubwa, usajili wa gharama nyingi, wachezaji, na katika timu yenye utajiri wa wachezaji wazawa wengi wenye vipaji vikubwa ni Azam FC. Lakini mwisho wa siku mechi ya jana imezungumza Faisal toka apewe yellow cards kama alitoka mchezoni, kwa sababu nafikiri kuogopa pia asije akafanya madhara makubwa na kuweza kutolewa katika mchezo. Lakini Azam pia haikucheza kwenye kiwango kilichokuwa bora, japo Yanga haikuwa bora zaidi kwa sababu mchezo ule kipindi cha kwanza ulikuwa 50-50, ila kipindi cha pili Yanga ilivyoweza kufanya sabu mchezo ulibadilika, wakaanza kushambulia sana. Mwisho wa siku Azam wakawa tafiki kwenye goli la Yanga, lakini wakapata matokeo, ila haibadilishi kwamba timu ya Azam haikuwa bora mbele ya Yanga, na hata Yanga ina mapungufu fulani katika nafasi, ilitengeneza nafasi nyingi sana, lakini mwisho wa siku naamini waliweza kuzipata nafasi mbili kati ya nafasi ambazo zisizopungua 10 na lakini yote kwa yote inaonyesha kwamba hata na wenyewe kuna pengo fulani wanalo katika kikosi chao, katika nafasi ya umaliziaji pia bado hawajawa na ule ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita.
Young Africans. Kama Yanga ni ile ile yako, wakiamua kukutafuta wanakupata.
So ile ile Yanga imechange, Yanga kidogo imedrop. Yeah.
Drop.
Yes.
Leo mnamkosa Chama. Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba hata msimu uliopita mechi ya Singida kule Singida alikosekana. Na Chama anamkosa kosa Singida hivi.
Mimi nafikiri so kama anamkosa au nini, ni moja hapo tu anamkosa kosa, yes. Lakini mwisho wa siku kikosi ni kipana sana. Kama Chama yupo, kuna wengine watapata nafasi wataweza kucheza, kwa sababu tuna wachezaji wengi, kuna Saido, kuna nani, alafu tuna kiungo Punda pale mbele, akionaga kuna nafasi zimepelea pelea, huaga anakava kila idara, kila sehemu anapenya. Kwa hiyo mwisho wa siku mapungufu hayatakuwepo, kikosi ni kipana, wachezaji ni wengi, kwa hiyo nafasi nyingi zitatengenezwa vizuri na tutaweza kupata matokeo.
Singida ana mechi ya ushindani dhidi ya Simba. Yaani mkikutana kuna ushindani mkubwa na utofauti. Una utabiri leo ukizingatia kuna wachezaji ambao wametoka Simba wameenda Singida, wakina Kiombo, wakina Beno, wakina Gadiel.
Na Onyango umemsahau, kitasa ile.
Onyango, yeah.
Yeah. Yeah, nafikiri tukikutana na Singida mechi waga inakuwa ngumu. Tunakutana na timu moja ambayo kubwa kwenye vilabu vya hapa Afrika.
Lakini mwisho wa siku ni sehemu ya ushindani, na siku zote ili uweze kushinda mechi ukaona kama umeenjoy, lazima upate mshindani ambaye ana ushindani wa hali ya juu, akiwemo kama Singida. Lakini haitobadilisha kwamba hata kama wachezaji wetu baadhi wako mule kama uliowataja kina Kiombo, kina Gadieli, Onyango, lakini mwisho wa siku hata Simba ndio imeingiza maingizo mapya. Na katika maingizo mapya kila mmoja anatamani kupata nafasi kuingia katika kikosi cha mwalimu. Ile mechi ya kwanza ya Simba Day ile ilikuwa ni kama bonanza, haikuwa mechi fulani ambayo inatengeneza tayari kwamba mimi naitengeneza first 11 na nini na nini. Mwisho wa siku leo ndo tunaenda kuangalia mechi ya kwanza ya ushindani katika timu ilivyotoka pre-season. Kwa hiyo tunatarajia makubwa, tunatarajia ushindi.
Kwa goli nyingi.
Yeah, zisizopungua 3.
Goli nyingi.
Yaani zisizopungua 3. Yeah. Tunatarajia goli zisizopungua 3.
Amna, kuna mtu atafunga nani unadhani?
Mimi nafikiri leo Moses Phiri angerudi kwenye kikosi angetupigisha saluti. Mara ya mwisho saluti ya maana tulipigiaga hapa Tanga.
Haya ya goli 3 dhidi ya Costa. Kwa mnatamani kupiga salute.
Yes. Tunatamani sana kupiga saluti. Yeah.
Mashabiki wa Simba, hebu waambie lolote ambao hawajafika hapa Mkwakwani asubuhi kumeanza kupendeza tu.
Yeah, mimi nawaambia mashabiki Baby Mary niko live. Sogeeni hapa kwanza niwavalishe mpendeze. After that mida ya saa 1 jioni tukapendeze. Hapa bwana ukiangalia nje au uwanja kumependeza. Utafikiri kuna nani, kuna sherehe fulani labda za 8 8 au 7 7, mahema ya kutosha. Lakini ukifika tu ulizia kwa Baby Mary hapa njoo nikupendezeshe hapa upendeze. Mwisho wa siku tukausubiri mtanange. Hapa mtu leo atoki.
Mtu atoki.
Mtu atoki, wametuleta Tanga hapa hapa. Tunawabakiza. Sasa hivi unaambiwa njoo waja leo kuondoka majaliwa. Wale wataondoka majaliwa.
Kuna watu wanasubiri kucheza mshindi wa tatu na watu wanasubiri kucheza finali.
Ah, si tuko finali, mwache. Yaani tunashukuru Mungu amekubali, ameinua mikono, ameisuluhisha mahakama. Anahitaji tuingie naye ulingoni. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaangalie tunaenda na hii mechi ndio itakuwa tamu kwa sababu tunachelewa sana kukutana. Hebu kumbuka tarehe ile Agosti au nini ile tarehe 5 mwezi wa ngapi ndio mechi ya ligi ile. Mbali sana. Novemba. Yaani ndio tuonyeshane hapa hapa kwanza nani ni zaidi. Alafu tuende kwa mbele.
Kwenye kikosi cha Azam jana nani alikukosha? Kuna
Kikosi cha Azam. Hapana. Kuna yani nimekumbuka kuna striker mmoja aliingia kwanza niliuliza mpiganaji au mchezaji mpira.
Unacheka nini?
Lakini ule nilifurahi tu kumuona kwa sababu ni yani ana mwili wa kitofauti. Yani ule mwili ukiuangalia japo kuna muda alikuwa akitaka kuchukua mpira kama vile ana power, yani ana nguvu sana. Lakini mwisho wa siku Faisal is the best. Bado ni mchezaji ambao ni bora katika viungo vyote hapa Tanzania. Japo kuna namna fulani kama mchezo wa jana ulikuwa kukamiana sana, lakini walitamaniana, lakini haibadilishi kwamba katika wachezaji wazawa kiungo kile ni adhimu sana hapa Tanzania. Alicheza japo mchezaji ambaye anatoka kwenye timu ya misukosuko alafu anaenda kukutana nayo tena, lakini anacheza kwenye kiwango kwa juhudi kubwa huku akizomewa uwanjani, lakini mwisho wa siku alionyesha kwamba yeye ni bora zaidi. Kwa hiyo nampongeza.
Sehemu ya kiungo ya Young Africans kuna kitu kimepungua au unaona bado alikuwa the best jana? Aucho na Mudathir Yahya, kuna bato ya Bajana naye, yani kadi zilitembea.
Ya, kadi zimetembea, lakini mimi nimekwambia jana kuna mistake kubwa Yanga bado. Yaani Yanga bado ile Yanga ya msimu uliopita ile yatoa mtu aingie mtu bado. Kwa sababu unaona hata kipindi cha kwanza kulikuwa kuna missing nyingi zinafanyika sana katika nafasi ya kiungo, wenyewe wanaona. Lakini pia walimwanzisha yule mshambuliaji wao anaitwa nani yule? No, so Musonda. Nani huyu?
Ngushi
Ngushi ya. Mwisho wa siku alikuwa anakosa nafasi nyingi, yani tayari wana pengo kubwa ambalo linahitaji muda kulitengeneza pia. Na ukizingatia maingizo yalo, na kuna ile siku nini?
Skudu aliumizwa mapema.
Naye alipania sana mchezo. Nafikiri mimi kabla hata sijaingia uwanjani nimemkuta kashatoka.
Shukrani sana Baby Mary.
Thank you.